Taifa la Mungu, karibuni leo ikiwa ni tarehe ya 25 ya mwezi Disemba. Kanisa linasherehekea sherehe ya kuzaliwa Bwana, sherehe ya Noeli. Tuongozwe na Injili ya Mtakatifu Luka ambayo inatoka katika sura ya 2 aya ya 15 hadi aya ya 20. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako e Bwana. Ikawa malaika walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, twendeni mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunatafakari sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani sherehe ya Noeli. Kanisa linatualika kutafakari fundisho la Kristo kuzaliwa kwa ajili yetu, zawadi ya upendo wa Mungu kuja na kukaa kwetu, kwamba kanisa linatualika kumpokea katika mioyo yetu. Ikumbuke kwamba ilikuwa ni ahadi ya Mungu na mtazamo na tamaa ya Mwenyezi Mungu kwamba mwanadamu aishi milele. Lakini kutokana na dhambi ya wazazi wa kwanza Adamu na Eva, mwanadamu aliingia katika dhambi, akaingia katika mateso, na matokeo yake alianza kukata tamaa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake hakutaka kumwacha mwanadamu huyu aendelee kuteseka, aendelee kuangamia, aendelee kuumia. Ndipo anashiriki na mwanadamu katika kuleta ukombozi. Ndilo tendo la umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, azaliwe na aishi na sisi, awe karibu na sisi. Hii ni udhihirisho kwamba mapendo ya Mungu ni makuu kwa mwanadamu, na ndiyo maana leo Mungu amefanyika awe mtoto kwa ajili yetu. Namna yake ya kuzaliwa inatufundisha mambo mengi sana. Inatufundisha unyenyekevu. Kwanza, kama mfalme alitakiwa azaliwe Yerusalemu, mahali ambapo majumba ya kifalme yanapatikana. Lakini Yesu alichagua kuzaliwa Betlehemu, sehemu ambayo ni ya wafugaji, sehemu ambayo ni ya wakulima. Hii yote inatufundisha unyenyekevu wake. Na kama haitoshi, anachagua kuzaliwa katika hori ya kulishia wanyama. Yote hii pia inatufundisha unyenyekevu. Kristo anayezaliwa kwetu ni mnyenyekevu. Kristo anayezaliwa kwetu ana mapendo makuu. Tunaalikwa kuendelea kumsikiliza, tunaalikwa kumpokea katika maisha yetu. Kristo amezaliwa kwetu, ni upendo mkubwa ambao anatuonesha wanadamu. Anatusogelea, anataka tumsogelee pia, tushiriki hali yake na kumkaribisha katika mioyo yetu. Ndugu zangu wapendwa, tafsiri ya upendo huu wa Kristo kuja na kukaa kwetu maana yake ni nini? Kwa nini Kristo anazaliwa katika maisha yetu? Maana yake hapendi mtu yoyote apotee. Kila aliye tayari kumpokea katika moyo wake, katika familia yake, katika jamii yake, huyo hatapotea kamwe. Mioyo yetu inaalikwa kumpokea, familia zetu zinaalikwa kumpokea, jumuiya zetu zinaalikwa kumpokea. Na hivi Mioyo yetu iwe ni kama lile pango ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa, pango ambalo lilileta faraja kwa Mama Bikira Maria pamoja na Yosefu na hata mtoto Yesu akazaliwa. Familia zetu ziwe ni mji wa Bethlehemu, mji ambao ulileta matumaini kwa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo na hata akazaliwa kwa ajili yetu. Kuzaliwa kwa Kristo kutufanye mimi na wewe tuwe wanyenyekevu na tuwe bora zaidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaposherekea sherehe hii ya Noeli, sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunao wajibu wa kila mmoja wetu kujiuliza, je, ni kweli Kristo amezaliwa katika mioyo yetu? Je, ni kweli Kristo anapozaliwa ameyabadili maisha yetu? Tumeambiwa kwamba wale ambao wanakubali kumpokea wanafanyika kuwa watoto wa Mungu. Wale ambao wanakubali kumpokea wanafanyika wana wa Mungu, wana wa ufalme. Kumbe niwaalike kila mmoja wetu anapoendelea kusherekea sherehe hii ya Noeli, anapoendelea kuyatafakari makuu ya Mwenyezi Mungu, anapotafakari Mwenyezi Mungu kushuka na kukaa kwetu, kila mmoja wetu afungue moyo wake na kuweza kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Niwatakie mwendelezo mzuri katika mashangilio na kusherekea sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Tafakari hii imeandaliwa nami Padre Albert Kusekwa, paroko wa kituo cha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mwabasabi katika Jimbo Katoliki la Geita.